Na viongozi wa mataifa ya Afrika wametoa wito kwa pande mbili zinazozozana nchini DRC kushiriki katika mazungumzo ya uwiano ili kutatua mzozo uliopo. Haya yanafuatia maazimio yaliyoafikiwa katika kongamano la 10 la amani na usalama katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan lililoandaliwa mjini Luanda nchini Angola. Viongozi hao walikubaliana kuendelea kutathmini hali na pia kukagua upya juhudi za kuleta amani, usalama na utulivu katika nchi hizo mbili.
Kilele cha kongamano la 10 kuhusu amani na usalama katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Sudan lililofanyika Luanda, Angola, liliazimia kutathmini upya hali ya kisiasa na usalama katika ukanda wa maziwa makuu. Nchi zilizoshiriki ikiwemo Kenya zilitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano. Aidha, viongozi kutoka mataifa hayo walihimiza serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuharakisha utekelezaji wa hatua za upokonyaji wa silaha, kuvunjwa kwa makundi hasimu na kuhakikisha kuwa kuna utangamano wa kijamii na udhabiti katika eneo hilo. Kadhalika, viongozi hao walitoa wito wa kutafuta suluhu ya kudumu kwa mzozo wa Sudan, huku wakipongeza juhudi za Muungano wa Afrika, shirika la IGAD na mashirika mengine ya amani barani Afrika. Viongozi hao kadhalika walihimiza jamii ya kimataifa kutoa msaada wa kibinadamu kwa watu walioathirika na mapigano mashariki mwa DRC na Sudan. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, ambaye alimwakilisha Rais William Ruto katika kongamano hilo, alishauriana na uongozi wa Angola kuhusu ushirikiano wa biashara. Jacqueline Macharia, Darubini Wikendi.